Tukiwa bado hatuja perform katika mchezo huu, maana tunaweza kana tukaja tukaharibu mchezo ujao. Kwa hivyo hiyo tension uliyoiona kwa wachezaji pamoja na washabiki, mimi niseme kuwa ni sehemu ya mchezo, lakini sio tatizo kubwa ambalo labda la kusema tumeharibu mchezo au kuna kitu kimetokezea cha ajabu. Mimi nishukuru kwanza kwa mchezo pia umeisha salama, pamoja na wenzetu Azam hawakufurahishwa na matokeo, kwa sababu tunajua nao wanatoka katika mchezo mgumu, mchezo wa kupoteza. Nadhani lengo lao kuja ni kuhakikisha wanapata matokeo katika uwanja wa Tanganyika, lakini pamoja na hayo vijana walipambana, mwisho wa siku tumepata alama moja sihaba, imetusogeza mbele katika sehemu nzuri. Hii ni game plan. Game plan nadhani kila mtu alikokojua anaweza akaona hivyo, lakini sisi ndo tunaona zaidi kwa sababu vijana tunao mazoezini. Mtu ajua anaona muono wake anaona hivyo, lakini sisi kwa dakika tulioingiza tuna ni sawa kama mwenyewe unavyokiri kwa mabadiliko yameongezeka. Kwa hiyo mwanzo pia kulikuwa na kitu kizuri kinafanyika. Nadhani kwa uelewa baadhi ya watu watashindwa kukielewa hicho kitu, kwa nini tulikuwa tumechelewesha hivyo. Lakini sabu zilikuwa zinafanyika. Nadhani umeziona sabu zinafanyika moja moja. Hatukufanya sabu ya pamoja kama mchezo uliopita. Wengi nadhani akili zenu zote zilikuwa katika mchezo wa Pamba. Tumefanya sabu tukapata matokeo, na tumefanya hivyo leo tumekosa matokeo. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo. Rizikeni na hizo dakika 20, 25 walicheza wachezaji ambao wameingia. Kilichofanyika pia mkishukuru kwa sababu hawakuharibu, wameenda kuperform. Kwa hivyo Mashujaa ni timu kubwa, ni timu ambayo inafanya rotation kila game. Nadhani wengi leo mmemwona Mgunda, mchezaji ambaye hamkumuona mechi tatu, leo amecheza na amefanya kitu ambacho kimekuwa kimeridhisha na kila mtu. Mimi mmoja nimeridhishwa na kiwango cha Mgunda alichokionyesha. Kwa hivyo kikubwa turidhike na wachezaji ambao tunawatumia. Tusiwe na pupa la kuona leo kacheza huyu tukawa na hamu kesho tumuone tena, hapana. Inakuwa na game plan. Mwalimu Baresi anatumia game plan zaidi kuliko tunavyoona muono wetu. Tunavyomuona leo kacheza unaweza ukamuona juu kabisa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai na afya njema na kumaliza salama mechi yetu ya leo dhidi ya Azam FC. Tunajua kwamba Azam ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na kikosi kizuri, imefanya vizuri mpaka imeweza kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini leo hii watu wamethibitisha na sisi wenyewe tumeona ubora wa kikosi cha Mashujaa kwamba kinaimarika siku hadi siku. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba msimu huu watu wanaokuja kwa kuiangalia Mashujaa kama underdog wabadilishe mindset zao. Mashujaa sio timu ile ambayo walikuwa wanaifikiria awali. Tumebadilika, tumejifunza vingi na tumeingiza vingi vipya. Kwa hiyo wakifika hapa wategemee kabisa kwamba wanakuja kupata ushindani, sio kuchukua point kirahisi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hiki kilichotokea leo, ingawa tu sio matokeo mazuri wakati tupo nyumbani, lakini naamini ni matokeo ambayo yanaridhisha kwa sababu hatujapoteza pointi nyumbani. Sasa hivi ni mchezo wetu wa 5, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Zipo timu ambazo zenyewe kidogo zimeteteleka mpaka sasa hivi, lakini kwetu sisi tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi hatujawahi kupoteza mchezo. Cha kipekee na cha muhimu zaidi nataka niwafahamishe tu kwamba tulitakiwa tuwe na siku ya habari, siku maalum ya habari, sio media day, ambayo hiyo sasa tulitakiwa tuifanye tarehe 27, lakini tukaiahirisha kwa sababu tarehe 27 na tarehe 29 leo kulikuwa kuna matukio mawili. Tukio la kwanza tumefanya uzinduzi wa jezi. Tukio la pili tulikuwa tuna mechi. Kwa hiyo tukaona tukifanya tarehe 27 inaweza ikapreempt hii tukio la leo. Kwa hiyo tumeipeleka mbele tukaomba, na tunashukuru kabisa uongozi wa shirikisho la mpira kupitia bodi ya ligi wakatukubalia kuipeleka mbele mpaka tarehe 30, yani kesho. Kwa hiyo kesho kuanzia majira ya saa 3 asubuhi na kuendelea tutakuwa kwenye viwanja hivi tukiwa kwenye hiyo siku maalum ya habari. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wanahabari wote kesho mje mpate nafasi ya kuongea na wachezaji, kuongea na makocha, kuongea na watu wengine ambao wanaweza kuwa na maoni yao nao kawasikia kwa nini wanachokitakiwa kufanya Mashujaa, kipi kimefanyika, wapi tumekosea. Kwa hiyo kesho ndio siku ambayo nafikiri kila mtu atakuwa ipo free kutoa maoni yake wakati, kwa sababu tunakutana pande zote mbili.